Nam, kwa mara nyingine tena nipo katika jiji la Gaborone, naitwa Gaborone kwa jina hilo. Moja kwa moja nimekutana na watu wamepiga pamba zao tayari kwa siku ya mwananchi. Bwana, jina lako nani kwanza tuambie bwana.
Mimi naitwa Katias Sintala.
Bwana Kati ya Sintala, naona uko na uzi wako tayari kabisa kuweza kuanikiza siku maalum ya Yanga.
Yanga Day kama kawaida.
Nini matarajio kwenye timu yako ambayo hivi majuzi tu ilikuwa hapo na ikaigaragaza Kaizer Chiefs jumla ya mabao 4? Unaionaje Yanga?
Ni mbaya mno. Yaani wanafanya vizuri kupita kiasi. Yaani hapa mwaka huu tunajua tu ubingwa tumeshachukua hata kabla hatujaanza kucheza mechi.
Lakini watani jana uliona?
Wao watani ni watani tu. Wao sisi hao ni wakwetu, tutakamata kama kawaida.
Bwana, hapa ndio Yanga siku zote akifika mzee ndio hapa nini, alafu hata ushindi wenyewe ndio ulikuwa mazingira haya. Na wewe ni mmoja kati ya viongozi ambao unakuwepo katika wajumbe wa kuanikiza ushindi.
Ndio. Kabisa kabisa.
Leo Golden Arrows anachukua ngapi yule?
Leo kama kawaida tunapiga kama kawaida yetu 5.
Red Arrows eh?
Mkono kama kawaida.
Kono la nyani.
Mkono la nyani kama kawaida. 5 anachukua.
Na kaka, jina lako nani bwana? Hebu tuambie bwana.
Mimi bwana naitwa Shaban Rajab Tungu.
Yanga Afrika hiyo.
Yanga Afrika ya kutosha tangu nikiwa mdogo sana yani. Tangu tunapiga chandimu tukiwa wadogo.
Kwa hiyo unataka kutuambia wewe mtu wa mpira yani?
Yanga. Long long time ago mimi mtu wa mpira kwa kwenda mbele mwanangu.
Na yeye mwenyewe alikuwa mchezaji zamani.
Yeah, nimeshaipigia ndovu ya Arusha. Kwa sana tu. Yeah.
Na kina Chopa, Mohamed Chopa.
Sana kabisa nakwambia, na kina Simon Kishoka au kina Ayub Shabani, Mwilini Cheupe.
Wakina Mwidini Cheupe.
Ndani ya ndovu Arusha.
Sasa hivi sasa wewe ndio Yanga Afrika yani ile ile.
Ya Yanga Afrika ya kutosha bwana.
Leo sasa ndio tamasha lao. Unazungumzia vipi siku ya leo na umejiandaa vipi? Nimeona mnasogelea Azam hapo.
Bwana, siku ya leo yani ninavyokuambia, kwanza sijalala. Nilikuwa nafikiria tu. Maana jana nilikuwa naangalia watani. Okay. Wafanya vizuri mambo yao na nini, lakini siku yenyewe ni leo ya Yanga Africa. Kwa hiyo matarajio ni kwamba kama kawaida, kama alivyozungumza ndugu yangu hapa Kono la Nyani. Ya, full ushindi.
Kono.
Ndio mwanangu.
La ziada kati ya sio unatuambia nini?
Si tujiandae tu kama hivi tumeshakuja saa hizi tunaanza maandalizi ya Yanga Day kama kawaida, Crystal Palace kama kawaida, nyama kwa kwenda mbele na kinywaji kama kawaida.
Ndani ya jiji la Gaborone, Botswana hiyo bwana. Mwanangu.
Kaka Shabani, neno lako la mwisho.
Mwanangu, la mwisho mimi nasema bwana, wanayanga wote nchini Tanzania na ambao tuko nje kama sisi hapa, wote leo tusimame imara, tuwape nguvu ndugu zetu wachezaji wetu wa Yanga na tuweze kushinda na mambo yetu yote yaende fresh. Kwa hiyo mimi nasema kwa ufupi tu, Yanga oye.
Oe, sawa sawa. Shukrani.
Poa poa.